Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes.
Mambo vipi mzee?
Bwana poa kabisa bro.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Ah, tunajua ukishakuwa kwenye ndoa mnakuwa mwili mmoja, lakini leo uko kwenye tukio na uko peke yako.
Yeah.
Kwa nini?
Yes. Mke wangu sio msanii, jambo la kwanza.
Eh, eh,
Mke wangu sio msanii. Kwa hiyo mke wangu amekubali kukaa nyumbani, lakini anafuatilia kila kitu.
eh,
Na mimi namwambia kila kitu, na chat naye hapa.
mm,
Namwambia baby, now is a time for introduction.
eh,
Now is the time for this. Baby yangu is there.
eh, eh,
Na mke wangu pamoja na chakula amenipikia wali na maharage na kabichi na maji ya baridi makubwa kwenye kikombe cha chekundu, red cup.
mm, eh, eh, mm, mm, mm,
Baby ameweka. Namwambia baby, nisipokula hapa, I'm coming and I will eat there.
mm.
And she's okay.
Okay.
Muone yuko fit.
Ukiwa kwenye maisha ya ndoa, of course, wewe uko kwenye maisha ya ndoa una enjoy, unafurahia, wengine wanapata shida mpaka wanafikia hatua ya kuwakatisha tamaa pengine ambao hawajaingia kwenye ndoa. Wewe kwako ikoje?
Mimi nachosema, angekuwa anaitukatisha tamaa mrefu ningeshukuru. Lakini stamina, who is stamina serious?
Eh,
Who is stamina? Stamina is a nukta.
how about you?
Stamina ni betri. Yaani mtu mfupi kama hapa ni shauri mimi.
Eh,
Yaani mimi stamina hata akitoa ushauri mzuri, mfupi kama hapa siwezi kufuata ushauri wake.
eh.
Stamina Shorobwenzi. Stamina Shorobwenzi ananiambia mimi kweli ndoa haina maana. Stamina Shorobwenzi kweli? Kweli. Stamina Shorobwenzi kweli. Aongee yeye kama nani? Sisi Stamina Shorobwenzi na huyu kijana wako single wote, wako single wote.
Sasa mimi sina stamina.
Kwa hiyo bro, una ndoa?
Eh?
Una ndoa?
Ndoa unaijua maana yake?
Eh. Na umeoa?
Kuoa sio ndoa.
Na wewe umeoa?
Unaweza ukaoa lakini bado hujapata ndoa.
Lakini twende vizuri. Wewe umeoa?
Ndio nakwambiaje?
Eh.
Unaweza ukaoa lakini usipate ndoa.
Eh. Lakini wewe umeoa?
Ndoa maana yake ni upendo baina yake wewe na yeye ndani ya moyo.
Eh. Sasa wewe nasema wasema hivi, wasichana wazuri, ngoja kwanza.
Yaani nisikilize,
Wasichana wazuri wako Tanzania.
yani yule mtu wa ndani wa kwako na yule mtu wa ndani wa kwake wafanane.
Yeah. Lakini wasichana, ngoja kwanza, wasichana wazuri, wasichana wazuri
Sio frame kama sisi tunavyoongea. Ndio nakuelekeza mambo ya ndoa tu. Na unajua kama mimi niko kileleni mwa mbinguni kwamba naelewa.
ngoja kwanza, wasichana wazuri Afrika wako Tanzania.
Unaweza kusema kwamba nimeoa, nimepata ndoa, lakini elewa maana ya ndoa.
Lakini wewe hujaoa. Wewe hujaoa. Naomba tuheshimiane, huyu ni mfupi hawezi kuona wasichana wazuri warefu. Sasa wewe umeoa mpaka leo hujaoa? Wewe mpaka leo umeoa? Umekuja na manager hapa. Ukitoka hapa unaenda na nini? Mimi kuna mke wangu ananisubiri ameshaoga. Naomba tuheshimiane kwa kweli.
Wewe
Wewe ukitoka hapa unaenda liquid.
sawa, wewe mimi sawa.
Mimi mke wangu ameshaoga ananisubiri. Sasa wewe ni mfupi huwezi kuona wasichana wazuri warefu hapa Tanzania.
Sawa. Sawa, asante.
Naomba tuheshimiane kwenye hilo.
Sasa mimi nachosema jambo,
Sasa huyu na Lemutu na amini huyu na Shorobwenzi na Stamina, matatizo yao wasituwekee sisi.
jamani, mimi nataka kusema jambo moja. Huyu ni mtu wa Mungu au sio mtu wa Mungu?
Ehe.
Nataka kuongea jambo moja. Nasema jambo moja, huyu ni mtu wa Mungu sio mtu wa Mungu? Kwa sababu Mungu anasema wote ni kitu kimoja. Na Mungu anasema tuwe tuna upendo.
Ehe. Ehe.
Awe mdogo, awe mkubwa, awe kijana, awe mzee.
Ehe.
Sasa huyu anamdharau binadamu mwenzake.
Ah.
Sasa umeona kitu kimoja, na maana hapo ameondoa upendo.
Ah, no, no. No, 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 twende vizuri.
Si mnaelewa hapo? Si mnaelewa vizuri?
Twende vizuri.
Upendo tayari kautoa.
Ah.
Anaanza kumdharau binadamu mwenzake kwamba wewe ni mfupi, si? Sasa mimi sijajiumba mwenyewe.
Bro, sasa anyway, wewe sasa tuseme swala la Mungu, lakini hujawahi kuona msichana mzuri bro.
Na wewe hujajiumba wewe mwenyewe. Eh? Eh? Haya.
Bro, hujawahi kuona msichana mzuri kweli? Wasichana wanaosoma TIAA wanaokuja kunywa pombe pale Liquid, hujaona hata mmoja?
Naweza kuwa nimewaona, lakini jambo moja, huwezi ukamwona ukamchukua tu kama simba amemkopoa pa, hapana.
Ehe. Eh. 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 Eh.
Sio hivyo.
Eh.
Kuna vitu vinakuja kwamba anakufaa au hakufai.
Eh. Eh. Sasa bro, nyewe watu wafupi mnaona nini bwana? Sisi watu warefu tumeshaona.
Mimi sioni, mimi sioni, anaona yule juu mfalme wa mfalme ndio anaona, ndio anakuonyesha wewe.
Wewe
Kama wewe alikuonyesha wewe, basi mshukuru Mungu kwa hilo.
ehe, wewe utaona lini? Wewe utaona lini? Kwa sababu wasichana IFA Inachukua wasichana zaidi ya elfu maelfu. Wewe huoni msichana kama mmoja anayefanana na mtu unapotaka wewe kweli? Ni kweli wakati wanapiga mziki huku anakopaka magari. Wasichana wanaocheza hivi. Uone hata mmoja kweli? Are you serious?
Kwa hiyo wewe unataka niwachukue wale wanaocheza hivi, si ndio?
Wewe kwa sababu somo swala linatokea.
Wewe kwako ulimchukua wapi? Alikuwa anacheza hivi au wapi?
Ngoja, ngoja. Swala linatokea sasa hivi, mimi na wewe na Stamina Shorwebwenzi imeonekana nyinyi watu wafupi na matatizo ya ndoa Tanzania.
Vipi? Yaani kwamba uume wetu haufanyi kazi.
Wewe na Stamina sasa ndio hatuelewi. Nyinyi kama wafupi wasichana Tanzania hamuoni kweli? Hamjaona kabisa.
Kwamba ukisema kwamba matatizo ya ndoa ina maana sisi uume haufanyi kazi. Ndio matatizo ya uume ambayo tunao.
Sasa wewe umeona nani? Yaani wewe hujaona mtu kweli? Hujaona mtu kweli? Hujaona mtu kweli?
Mimi nimewaona wengi na wao wameniona sana, lakini siwezi nikakurupuka tu pap kama simba kamwona bigibigi akamvamia.
Sababu bro, wewe mtu hata kama akikusave kwenye simu yake akakusave nukta, unaweza ukakaa naye ukaongea naye.
Hapana.
Na mimi mke wangu ni mrefu, lakini ananielewa na ufupi wangu na amenipokea. Na hivi tunavyoongea ananisubiri nyumbani, yuko poa, yuko fresh, yuko poa, yuko fresh.
Wewe ni
Umeona kama wewe mfupi kuliko mimi, kinaona hivi. Ndio nasema wewe hata mke wako huwezi kupata mtu wake wa mwaka mzima. Basi mimi ningeomba wa FA itafute kama kwa kwanza pale.
sasa mimi siwezi nikalazimisha, siwezi nikamkamata kwa nguvu. Lazima kwanza umchunguze kwanza, na pia ukishamchunguza umcheki mambo yake, usije ukavamia, tutavamia bomu, tutakulipukia. Wewe kama umempata wa kwako kama huyo, nisikilize, amekupenda, shukuru Mungu kwa hilo. Na hakuna mtu ambaye anapenda matatizo, hakuna mtu ambaye hapendi mke, na hakuna mtu ambaye hapendi mtoto.
Sawa, ni kweli. Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Kila mtu anapenda, kwa sababu kila mtu ameumbwa na Mungu. Abrahamu alikuja kupata mtoto muda gani? Abrahamu
Kwa muda mrefu. Sasa ni kitu kimoja, ngoja.
Ndio nakueleza sasa.
Stamina Shorwebwenzi ambaye mko naye moja kwenye chama kimoja cha chama cha watu wafupi Tanzania. Ana mke wake analalamika kuhusu ndoa.
Mimi
Stamina Shorwebwenzi unamwambiaje?
analalamika kuhusu ndoa kivipi yani?
Stamina yuko Morogoro, ni mfupi hapa. Yaani ukimwona hivyo unajua ni nukta.
Yuko hapa sasa.
Ana matatizo na mke wake, unamwambiaje?
Sasa huyo yuko hapa hapa, na kwa mimi mwenyewe nimekuja kuona watu wako hapa, nikasema kumbe mimi kuna watu nimewazidi. Yaani mtu ananifikia hapa kabisa.
Wewe mimi Stamina.
Tena huyo afu tena ni bosi ujue. Bosi ujue, bosi kabisa yuko hapa. Sasa kama yuko hapa ujue kuna vitu fulani, kuna maungo fulani kwake yeye. Lakini tofauti na mimi unajua niko vizuri hapa. Yaani niko vizuri kabisa hapa mnavyoniona.
Nakuaminia. Nakuaminia. Bwana nakuaminia sana.
Mpaka kina bibi Jonjonjo wananikubali.
Bwana nakuaminia sana bwana, salute. Tuko pamoja bwana, MC Pilipili washa washa.
Kwa hiyo
Bwana, tuko na mtu wangu hapa wa karibu. Bwana, huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya mapinduzi kwenye comedy Tanzania. Na amefanya vizuri. Na hivi karibuni anaingia kwenye ndoa yake, which is very nice and good. Sio vizuri. Na sio kwamba mke wake kwenye simu amesefu nukta, amesefu baby. Mtu mmoja ambaye anampenda na ako naye vizuri sana. Tuko pamoja. Nashukuru sana.
saluti pamoja na media zote zitabaki kuwa juu, zitabaki kileleni mawinguni.
Poa poa poa. Msamaha kwa juu, kileleni. Amen.
Ni siku chache tu tangu kwa mtu mzima Shorwebwenzi, namzungumzia Stamina kutokea Moro Town, mji Kasoro Bahari, kuweza kuachia dude ama ngoma ambayo imekuwa ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia maeneo mbalimbali pia imeendelea kuzungumzwa kutokana na ile picha ambayo hii ngoma imechukua, lakini namna ambavyo pia imekuwa ikijadiliwa na watu kibao kuhusiana na namna ambavyo kilichoimbwa ndani kimekuwa, kukawepo na maswali mengi, lakini pia ikadaiwa kwamba haya anayafanya Stamina ikiwa ni baada ya kuweza kuachana na mke wake wa ndoa ambaye walifunga ndoa kama mwaka juzi, kama mwaka wa tatu sasa hivi. Baada hapo ni kwamba huyo mwanamke aliondoka nyumbani kama wanadai kama Mwezi wa tatu hivi mwaka uliopita. Kwa sasa kama inatimiza mwaka hivi tangu kuondoka kwake. Kwa hiyo jamaa ameamua kutoa dude na anakuambia usiwaze, humu ndani ikizungumzwa mambo fulani fulani vya mafarakano kwenye ndoa na vitu vingine vingi, ikiwa ni pamoja na kuweza kuasa vijana pia kwamba hii iliyomtokea yeye isiwe sababu ya baadhi ya watu kuacha ama kusahau kuhusu kuolewa pia kuoana na ishu nyingine kama hizo, lakini ikiwa ni true story ikithibitishwa na Roma Mkatoliki ambaye ni mtu wa karibu pia wa mtu mzima Stamina, lakini pia wamekuwa kama familia kwa sababu wamekuwa wakishirikiana na of course wanafanya vitu vyao kama ambavyo imekuwa na sometimes pia tukiangalia ngoma za mtu mzima Stamina, kwa mfano hii ngoma yenyewe iko kwenye account ya mtu mzima Roma, Viva Roma, na baada hapo unaambiwa usiwaze, ni ngoma ambayo inashika namba 1 on trending kwa sasa hivi Bongo Tanzania. Na Stamina mwenyewe aliulizwa kuhusiana na hii ngoma akidai kwamba ni true story, lakini hakuweza kuweka bayana what happened actual, lakini Roma mwenyewe alikuja kudhibitisha kile kilichotokea. Sasa kwa hapo na zengo humu ndani na vingine. Sasa baada hapo ni kwamba umemsikiliza pia MC Pilipili, mmoja kati pia ya watu maarufu ambao wanatokea Tanzania, Bongo Land TZ 255, ambaye sometimes pia amekuwa akiibua gumzo kwa yale ambayo amekuwa akiyazungumza for some recent, kwamba jamaa naye pia leo juzi kati. Sasa ikawa so case aweze kuulizwa ama aulizwe na yule ambaye alikuwa location kuhusiana na yeye kufika kwenye eneo la tukio bila mke wake. Je, inawezekana naye shetani ama wasemaji ni mkata kamba ameshakatiza katika maeneo yake na issue nyingine kama hizo, lakini pia akapata nafasi ya kutoa comment kuhusiana na ngoma ya Stamina, lakini pia kuhusiana na ndoa yake. And that's it. Umemsikiliza kwa umakini, una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako ama comment, na baada ya hapo mimi nina nafasi ya kuweza kuyasoma kama hapo utakuwa umeandika. Baada ya hapo pia itakuwa umetisha sana kupitia Public Media, na hii ni Public Announcement Entertainment Headquarters. Ndivyo ambavyo nikwambie tunaweza tukakupatia ya taarifa zote za burudani ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat, kisha una subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele, lakini pia kisha unaacha maoni yako comments, na baada ya hapo mimi nitapita nayo na itakuwa sehemu kubwa ya familia ambayo inaundwa na wana Public Media. Nazungumzia PM Public Announcement.